Baada ya mlinzi wa kati wa klabu ya Real Madrid, namzungumzia Sergio Ramos, kutupwa nje kwenye kikosi cha Euro mwaka 2020 cha Spain ambacho kinakwenda kucheza michuano ya Euro. Bwana, hii ndiyo kauli yake baada ya story kwamba Ramos ameondolewa kwenye kikosi cha Hispania kitakachoshiriki michuano ya Euro. Sasa haya ndio yalikuwa maneno ya Sergio Ramos. Baada ya msimu mrefu wa mapambano na ugumu, nakiri kuwa nimepitia mengi magumu na hili la Euro linaingia. Nimepambana kama ilivyo siku zote kwa mwili na nafasi yangu ili nirejee kwenye ubora wangu kwa 100% kwa ajili ya club na timu yangu ya taifa, ila sio kila muda mambo huwa vile tunadhani. Imeniuma sikuweza kusaidia Real Madrid na kuipambania timu yangu ya taifa, lakini sina budi kupumzika ili kurejea vyema kwa ajili ya club na taifa langu. Kutoka moyoni nawatakia heri wachezaji wenzangu wa timu ya taifa, nami nitakuwa nyumbani kuishangilia timu kama watu wengine. Kila la heri Hispania. Bana, Sergio Ramos ndio alitanabaisha hivyo baada ya kutupwa nje kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Hispania, lakini anaonekana kuumizwa sana kama kwenye maelezo hapa anaposema, amesema imeniuma sikuweza kuisaidia Real Madrid na kuipambania timu yangu ya taifa, lakini sina budi kupumzika. Na amesema kwamba ataendelea kuisapoti, ataendelea kuipa moyo timu yake ya taifa ya Hispania kwa sababu ndio uzalendo huo bwana. Inabidi wengine wapate nafasi ya kucheza. Kama yeye hakuwa chaguo la kocha, basi maisha mengine yataendelea na ataendelea kuishangilia timu yake akiwa nyumbani. Huo ndio ujumbe wa Sergio Ramos. Je, ule muda wake umefikia ukingoni ama kuna nini hapa mwanamichezo? Kwa nini unahisi Sergio Ramos hajahusishwa kwenye kikosi cha Euro na huu ujumbe wake umetafsiri vipi wewe mwanamichezo? Dondosha comment yako hapo niambie. Mimi naitwa Idmula. See ya.